Ukichukulia sasa katika kipindi cha mwaka mmoja, kwa maana ya kuanzia tuchukulie Disemba, kuanzia Disemba 2021 mpaka Disemba 2022, je, hali ya mapambano, hali ya dawa za kulevya hapa nchini na vinginevyo, tusemeje? Kwamba kwa ujumla wake ni kwamba biashara na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini kwa sasa yamepungua sana. Yamepungua sana katika maana gani? Ni kwa maana kwamba Watanzania wengi waliokuwa sasa wanajihusisha katika matumizi ya dawa za kulevya, wengi wao sasa wameamua kuachana na ile biashara na yale matumizi, na wengine sasa wamekuja kujisalimisha mbele ya serikali. Na hasa sasa nikiwaongelea hasa waliokuwa wanatumia dawa aina hilo. Na mpaka sasa tunao watu ambao wamejisalimisha kwa serikali, kwa maana kwamba wao wanaachana na matumizi ya heroin, wanataka sasa serikali iwape matibabu, na sisi serikali tunaendelea kuwapa matibabu ya kila siku. Kwa takwimu ya leo asubuhi, watu hao wapo 12,800, na unaweza ukaangalia hiyo takwimu. Maana yake ni nini? Kwamba sasa watu ambao wameamua kuachana na dawa za kulevya na kujisalimisha kwa serikali ili waweze kutibiwa wapo 12,800. Hiyo ni takwimu kubwa sana ukilinganisha na miaka mingine mitano pengine iliyopita. Kwa hiyo hiyo inaleta ishara gani? Kwa maana kwamba sasa hawa watu wameachana nao, wanakuja kwa serikali, na sisi serikali tunapatia dawa aina ya methadone ambao wanaipata hii katika vituo 15 kwa maana ya kliniki zetu tulizonazo nchini, na hii dawa wanapata kila siku, na siku ya siku yule anayepata dawa kwa ushauri wa daktari anafika sehemu anaachana nayo methadone, baadaye anaingia uraiani na anakuwa ni raia mwema. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba matumizi yanapungua na sisi mapambano ndio yanaongezeka. Mapambano yanaongezeka katika maana gani? Zile mbinu walizokuwa wanatumia wale wahalifu, kwa maana watumiaji na wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya, tumeendelea kuzingamua, na sasa tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba sisi serikali tunakuwa mbele yao katika haya mapambano. Na ukitizama kwa ujumla wake, kwa maana kwamba katika kipindi hicho cha mwaka mmoja, Disemba 2021 mpaka Disemba 2022, Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kukamata jumla ya kilo 11,990 za dawa za kulevya za aina mbalimbali, na katika hizo dawa ambayo ilikuwa inaongoza kwa kiwango kikubwa ni bangi. Bangi tumeweza kukamata kilo karibu 6,900, na dawa nyingine inayofuatia ya pili ni mirungi. Mirungi tumekamata karibu kilo 4,300. Nyingine dawa inayofuatia ni heroin, na hizi nyingine methamphetamine na cocaine ni yenyewe inakuwa ni kiasi kidogo sana. Lakini zaidi pia yapo matumizi ya dawa za binadamu zenye asili ya kulevya. Dawa za binadamu zenye asili za kulevya na zenyewe zimekuwa zikitumika vibaya, watu nao wanazitumia kama dawa za kulevya. Lakini mapambano yanaendelea, sababu hayaishii hapo. Lakini pia tunakuwa tunapambana katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunapambana na wale watu ambao wanaingiza kemikali bashirifu kwa matumizi ambayo hayaruhusiwi. Katika kipindi kilichopita tumeweza kudhibiti na kuzuia uingiaji wa takribani ilikuwa kilo 120,000 hivi za dawa za kemikali bashirifu, kwa maana ya kilo 120,000. Lakini zaidi tuliweza kuzuia pia lita 85 za kemikali bashirifu. Hizo tunadhibiti kwa sababu zikiingia nchini bila kudhibitiwa, inafika siku ya siku watu wanaweza kutumia kemikali bashirifu wakatengeneza dawa za kulevya huko majumbani na mitaani.